Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Menina. Menina ameweza kufunguka kuhusiana na Mwijaku. Ni issue ambayo waga ipo sana kuhusiana na Mwijaku na mwanadada Menina. Nadhani kwa watu ambao wanafuatilia wa taarifa mitandaoni, issue ishaitokea kitambo sana. Ameweza kuulizwa kwamba wewe unaongeaga na Mwijaku? Akasema hapana. Hapana, kwa sababu hampendi. Umeona? Na akasema, akaulizwa na namba yake, akasema namba yake sina na siwezi kuwa nayo. Alafu akasema kwamba shia kuwatumia ndugu zake kuja kuongea na mimi, lakini ndio hivyo alishapotezea na hataki mazoea naye tena Mwijaku, kwa sababu alichomfanyia ni kubwa sana. Anasema ipo siku atalipiwa tu alichonifanyia, ipo siku atalipiwa na Mwenyezi Mungu. Anaweza kaishi leo akawa anajidai, anajiona yuko fresh, lakini ipo siku Mwenyezi Mungu atamlipia tu kile ambacho alimfanyia. Kwa hiyo mdada huyu bado anaonekana ni kinyongo sana moyoni, bado ana maumivu sana. Hadi anasema kwamba si Mwijaku anaweza kajiona bana anatamba, anafanya nini, anajiona yuko sahihi, lakini ipo siku mambo yatakuja mbadilikie tu. Mungu lazima atalipia. Na huyo ni mwanadada Menina. Hebu tumsikize kwanza hapo Menina akiwa anaongea, alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments.
Mnaongea na Mwijaku?
Hapana, siwezi kumpenda.
Kabisa. Kabisa. Namba yake huna?
Hapana.
No, aje kukupigia hata kuomba msamaha?
Aliwahi kutumia ndugu zake wanitafute tu ya mali samaha kupitia ndugu zake. Lakini hapana. Hapana, kwa kweli hukumu yake atampa Mwenyezi Mungu. Inaweza isiwe leo akaendelea kutamba, lakini ipo siku. Ukimkusudia mtu kitu kibaya, ikiwa yeye hakuwa na nia mbaya na wewe, basi Mwenyezi Mungu atakuacha. Fil dunia wal akhirah.
Kama unataka kusikia, wengine wanasema kwamba mdada huyu bana, kama mtu aliweza kufuata, muweze kuzungumza, msameane. Unajua binadamu tunakosea, na Mungu kwa watu kwa imani tofauti tofauti, kwa Kristo na imani madhehebu yote tumeagizwa kusamehe. Mtu anapokosea akiomba msamaha basi msamehe. Ndio maana kuna sisi tunaagizwa Paulo anasema kwamba msamehe 7 mara 70, yaani usamehe mara 490. Umeona, usamehe tu wewe 7 mara 70, usamehe tu siku zote. Lakini anasema bado yani ana kitu ambacho kiko moyoni mwake. Japokuwa Mwijaku alitamani kwenda kuomba msamaha, lakini mdada bado kuna kitu kinamsumbua. Anasema siwezi kumsamehe mtu huyu kwa sababu alinikosea sehemu kubwa sana, siwezi, naanzaje kumsamehe mtu kama huyu? Unajua zile. Huyu akaja kusema kwamba da, Menina akaongea kwa uchungu sana kuhusiana na Mwijaku. Inaonekana bado ana hasira sana na Mwijaku na wala hataki kumsamehe tena Mwijaku hata siku moja. Unasema kwamba ila huyu Mwijaku sijui huwa anajisikiaje. Halafu anajifanyaga yupo mstari wa mbele kutetea wanawake. Hivi hata hao kina Dahu, Gea na Clouds FM wanajiona vipi kuwa na mfanyakazi aliyemdhalilisha mwanamke kiasi kile? Yaani Mwijaku kanika vitu ajabu. Wasema kweli jamani, tuangalie kwa jicho lingine. Wasema kwamba spika wa bunge huyo, lakini kuna mwanamke ambaye ana kesi naye nzito sana. Wasema kwamba spika wa bunge, wasema fi dunia wala ahla, mambo yatakuja kumbadilikia ipo siku. Nina anakwambia wanasema kwamba sema alikupeleka kama Mwijaku ana laana huyu jamani, kwendra. Wanasema kwamba Mwijaku laana hiyo inakupata. Mwanamke akiongea maneno mazito afu akakulilia we mwanaume, ujue utapata rana na mikosi mingi sana. Mwijaku inabidi utafute namna yoyote ya kumwomba msamaha huyu mwanamke, la sivyo maisha yako hatakuwa na furaha hata siku moja. Maisha yako yote hautakuwa na furaha hata siku moja. Jitahidi uweze kusolve haya mambo mapema sana. Hasa kama mwanamke Mwijaku yeye mwenyewe alitaka kwenda kumwomba msamaha, lakini mwanamke akakataa. Kwa hiyo mwanamke Mwijaku yeye kwa Mwenyezi Mungu alitubu, akakiri, akasema Mwenyezi Mungu nimekosea na nimejaribu kutafuta namna yoyote ile ya kuweza kumwomba msamaha huyu binti, lakini naye pia kagoma kupokea msamaha wangu, hata kuonana na mimi. Kwa hiyo Mwijaku yeye anaweza kusema kwamba anaweza kuwa yuko salama kwa sababu alimaanisha. Unasema kwamba Kwendra, kwamba Mwijaku vita ya uspika hiyo, Mwijaku rana inakutafuna. Wasema kwamba alafu awe spika wa bunge ya Jamhuri ya Muungano, labda nchi hiyo imeshauzwa, lakini nasema hivi hawezi kutoboa. Wasema kwamba anayeongea mnamjua. Wasema kwamba Menina nifikishie salamu kwa Mariamu Adamu. Wasema kwamba ha, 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 ha. Jamani, dunia inakwenda kasi sana.
Dunia inakwenda kasi mno. Wanasema kwamba leo weekend ninao warembo wa chuo 12 wanatoa. Wanasema kwamba lakini Mwijaku wala kama zezeta tu yani. Liko busy tu na mambo ya uspika wa bunge. Wanasema spika wa bunge anarana mbwa yule. Wanasema kwamba kama alisha kuomba msamaha kutoka moyoni, basi na Mungu usamehe. Kwa hiyo kutubu kwa uliyemkosea ndio jambo jema. Kwa hiyo na wewe unatakiwa usamehe, usiseme uwezi kumsamehe makosa. Mwenyezi Mungu huwa anasamehe na akatuagiza kusamehe. Wewe leo hii ndo usamehe kweli? Wanasema ameongea kwa uchungu kweli, maskini ya Mungu. Yaani hadi aibu, hadi maumivu nayapata mimi. Wewe anasema kwamba naona mmeanza kumharibia safari yake ya uspika Mwijaku. Mnatafuta namna yoyote ile aonekane mtu wa ajabu ajabu, hafai kuwa spika wa bunge, lakini mwamba atatoboa tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba kani ile simu si yeye mwenyewe alitega, mimi sijamuona Mwijaku pale, aibu nisaidieni. Wasema da, ameongea kwa uchungu sana maskini. Wasema nyie msikute yule kaka alivyoropoka ropoka ni rana ya meni. Msikute yule kaka Mwijaku anavyokuwa anaongeongea sana ni laana ya MENINA inamsumbua. Maana Mwijaku zamani anaonekana hakuwa hivyo. Kwa wale ambao wanamfahamu. Wanasema kama ni kweli MENINA umeongea ukweli sana dada. Wanasema kwamba MENINA nakupenda kwanza una big alafu Mwijaku ulimpeleka jamani. Aise. Wanasema kwamba uchungu wapi? Mbona wewe naangalia na nakumbuka ile video sijui ile. Wanasema kwamba ila Mwijaku huyu dem anakulaani taratibu. Ipo siku yatakukuta mambo mazito sana. Wanasema kwamba akaongea kikubwa sana mpaka nimeangalia zaidi ya mara tatu jamani. Wanasema wakati alikuwa anasikiliza jamani, watu wanaandika mambo ya ajabu sana hapa. Wanasema kwamba mbona ulimvulia nguo? Kama kweli ulikuwa unahisi basi kama hivi, kumbe kweli huyu dada alitoka na Mwijaku. Yule jamaa alivyo na akili za kijinga, naona kubali kabisa kwanza na Mwijaku. Una akili kweli wewe? Wasema Mwijaku mbwa sana wewe, unataka kuspika alafu ulishamfanyia mambo ya ajabu mtoto wa watu. Kweli hizo ni rana kaka, huwezi kufanikiwa. Bado huyu dada analia, bado huyu dada ana maumivu moyoni mwake. Utakuja aise. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Aweke comment yako chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujakishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Itatokea kengele, iguse mara moja, pia unakuwa umeturn on notification na unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.